Natamani nimwandikie barua mama, nimweleze kwamba nampenda sana, japo nipate uhuru na pumzi kubwa ya kuyasema nayotaka kusema, maana najitahidi kustahimili hii hali, lakini bado moyo wangu unadunda na kusema akufae kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Tunatoka katika familia duni zenye hasira kubwa ya kupata mafanikio, ingawa wengi wetu hujikuta wakikosa njia ya kutambua nini ni bora na kipi wanastahili katika maisha yao. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu wa muhimu, maana kama siku ambayo atakuja kunikabidhi moyo wake, basi atakutana na mwili wangu ukiwa umetengana na nafsi. Chozi la uchungu nalo linanitoka pale anapoamka shujaa katika familia na kwenda kujitafuta na kupata tonge ambalo litaipa familia ulaji, na sasa kinatokea kitu kitamtenganisha shujaa wa familia na kuacha familia ikilia kwa uchungu usiovumilika. Naam, kwani tarehe 11 mwezi Novemba ilikuwa ni siku ya huzuni sana duniani, kwani ardhi iliyomvuta mpendwa wake ambaye anashinda vita kubwa ya maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Raphael Dwamena ananikumbusha hadithi ya mwanamfalme aliyejitolea usiku na mchana kwa ajili ya mwanamke aliyekuja kumuua kwa sumu kupitia glasi yake ya mvinyo. Haya maisha yana siri kubwa mwanangu, kwani mafumbo yake ni magumu kuyatatua, maana ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Watu wengi hukufuru na kujaribu kusema hivi, kwa nini ugonjwa unaishi? Maana ndoto nyingi za watu hufifia pale ambapo wanapokumbwa na ugonjwa ambao hufikia hatua mja hushindwa kuhudumia familia na kulala katika kitanda kilichosheheni ndugu wa kila aina, wakija na kutoa pole zisizoisha. Tumezaliwa kutafuta, japo tunapata majaribio mengi maishani yanayotufanya tusahau nini kimetuleta katika dunia iliyojaa dhambi na ufuska. Raphael Dwamena amepambania sana maisha yake, kwani hakutaka familia yake iteseke, licha ya yeye kukumbwa na ugonjwa mzito wa moyo uliomfanya asiweze kudumu ndani ya vilabu kwa muda mrefu. Nakumbuka mwezi Agosti mwaka 2017, klabu ya Brighton and Hove Albion ilihitaji huduma yake, na sasa alifika mpaka klabuni hapo na kupima vipimo vya afya ambavyo vilionyesha kuwa ana tatizo kubwa la moyo na kushauriwa kuwa aache kucheza kabumbu. Aliambiwa hivyo, lakini kumbuka yeye ndiye baba katika familia. Akiacha soka ni nani ataleta kiroba cha unga na mchele nyumbani? Ndipo sasa alipozidi kuhangaika kwenda kulitafuta tonge sehemu nyingine. Dwamena aliendelea kukataliwa na vilabu vingi duniani na sasa alifika nchini Uswisi Oktoba mwaka 2022 na alisema kauli iliyowaacha watu wengi mdomo wazi kuwa ikiwa nitakufa basi huo utakuwa ndio mpango wa muumba wa mbingu na ardhi. Mwamba aliinuka na kuangaza. Kufikia mwezi Disemba alisajiliwa na klabu ya Egnatia kutokea nchini Albania na kuonesha kiwango bora sana, akifanikiwa kufunga mabao 20 katika michezo 28 aliyocheza, kwani kiwango chake kiliwapatia hamasa kubwa viongozi wa klabu hiyo waliompenda kama dhahabu mgodini. Hadithi mbaya ikaandikwa Novemba 11 mwaka 2023 baada ya Dwamena kuanguka uwanjani, na katika harakati za kumpeleka hospitalini nafsi yake ilitengana na mwili. Bwana alitoa na Bwana alitoa, kwani jina lake lihimidiwe. Kalamu yangu inatetemeka huku mikono yangu ikitokwa na jasho kwa kuandika maandiko yanayonifanya nijihisi ni mbora kuliko wote, lakini ni tofauti, kwani hakuna mwanadamu aliyekamilika. Najaribu tena kuvuta pumzi, lakini nashindwa, kwani siku 4 baadaye napata taarifa nzito za kifo kingine cha mchezaji wa klabu ya SuperSport United, yaani George Chigova.
Mwamba, mzaliwa wa Harare kutoka nchini Zimbabwe, alianguka akiwa mazoezini nchini Afrika ya Kusini Julai mapema mwaka huu na kugundulika kuwa alikuwa na matatizo makubwa ya moyo. Alijaribu kupambana nalo kwa kukaa nje ya soka kwa muda mrefu, lakini bado malaika mtoa roho akamwambia, muda wangu umefika. Ndipo sasa Novemba 15 mwaka 2023 anaanguka nyumbani kwake na simulizi ya huzuni inaandikwa nchini Afrika ya Kusini. Dunia tunapita tu mwanangu, kwani hakuna jipya, ila tu tuhakikishe tunatenga muda kwa ajili ya kumwabudu Muumba wa mbingu na ardhi, apate kutupa wepesi wa kuyashinda mambo mengi katika dunia hii ya shida na karaha. Walizaliwa wakatimiza ndoto, kisha sasa kifo kikawatenganisha na ndoto zao. Makala hii imeandaliwa na Wahabi Limei na kusimuliwa nami Aman Omar.